Wakaazi wa kaunti hiyo wanaitaka Seneti kuongeza muda wa kushirikishwa kwa umma kuhusu mswada wa ugavi wa rasilimali ya taifa. Wakiongozwa na baadhi ya wabunge wa kaunti hiyo, wakazi hao kutoka jamii za Wamasai waliitaka Seneti kuongeza muda wa kushiriki kwa umma kwenye mswada huo hadi Septemba tarehe 15 ili kuwapa muda wa kutosha kukusanya maoni kutoka kwa jamii za asilia zote kote nchini. Na akizungumza mwishoni mwa juma katika mji wa Nanyuki, mwakilishi wadi wa Mukogodo Mashariki Paul Leshuel amebainisha kuwa mswada huo ni wa umuhimu kwa Wakenya na hivyo basi pana haja ya kuwapa muda wa kutosha kuchunguza na kutoa maoni yao kuhusu mswada huo.
Yake kuona jana kwamba it was published on 22 na tukaona tumepewa deadline ya tarehe 4. So that is a very short time. So leo hatutaingia the details or the inside of the bill. Tunaomba leo kupewa nafasi kidogo ili tuweke kusubmit the memorandum, because hiyo ikipita kama ile ingine ilipita ya climate change itakuwa hatari, kwa sababu we are the most affected people. Ukiangalia kama carbon, wale watu wanaweza faidika mahali carbon inaweza patikana from the indigenous community. And so we want to know what exactly, what is our share. So we cannot just sit. We are talking as indigenous. We are not talking as Laikipians. We are not talking as just Laikipians. This is a voice of all indigenous community. And the constitution clearly defines who are the indigenous community.
Requesting them that they should at least extend the date to 15th of September so that we can have enough time to interact with our people, the indigenous people, where they are, so that we can present a very comprehensive suggestion on the amendment of the bill, so that at least our interest as the people who live within the indigenous, who are indigenous people, we can be able to present exactly what we have in mind and what can actually safeguard our interest as indigenous community. We are also aware that we have carbon a credit bill that is on the process. We also want to urge the national government that before the bill goes through, we get enough time so that we can also give our input so that the interest of the people who are concerned or who are affected by this carbon credit business at least get their shares and benefits accordingly with it.